Tuna viwanja sisi huku tumepimiwa, kwa kweli tumepimiwa. Ile viwanja vile mimi niuze nipate pesa, basi barabara ipite, angalau niuze kwa bei kubwa. Sasa naenda kusana mteja ananiambia nipe 5,000, 500,000. Sasa nitaisaidia nini hiyo? Barabara hazipo. Hizo barabara tunazopata hapa za vumbi hizi, za tope hizi. Kiangazi ni vumbi, masika ni tope. Hizo barabara zina kero mpaka kwa diwani, mpaka kwa mbunge. Hazina madaraja, maji ikipita zinakata. Kama hii barabara kuelekea secondary Kamando, masika ni shida, wanafunzi wabebelea viatu, wabebelea samaki. Hii ni kero, hii ni kero kwa viongozi tunawachagua, tunawasumbua kweli. Leo mkuu wa wilaya upo DC, utupe majibu. Barabara hizi kutengenezwa ya vumbi isiwekewe nini hata mtaro au daraja. Mkandarasi yuko barabarani anatengeneza pale, hakuna msimamizi, anabutua butua tu anaenda, siku mbili ni katika ile barabara. Walimu wangu wako kule, asubuhi wengi wanapaki pikipiki nyumbani kwangu, mimi nakuwa mlinzi. Mimi kama balozi sifanye hata kazi za kwangu binafsi. Uko hapo DC, naomba wao wataalamu waje, kwa nini wasiweke mtaro wala madaraja? Kero yangu imeisha hapo.